Alafu hapa Gategi, hapa Embu, tuna viongozi wenu hapa, wengine wanataka ugavana, si ni kweli? Lakini wote tuko timu moja. Mimi na Gachagua DCP na Wiper na DP zote tuko kitu kimoja, ni kweli? Hata Mbasi ya Lenny Kivuti, zote tuko nini? Kwa hivyo salamu nyingi kutoka kwa Riggy G, wangapi wanazikubali? Salamu nyingi kutoka kwa JB Muturi, wangapi wanakubali? Salamu nyingi kutoka kwa Eugene Wamalwa wa DAP, wangapi wanakubali? Salamu nyingi kutoka kwa Martha Wangari Karua, wangapi wanazikubali? Sisi na mwingine Fred Matiang'i, wangapi wanakubali hizo? Na wengine mnaona hivi karibuni tutaungana zote, na hata vijana wa Sifuna, wangapi wanakubali hiyo? Huyu jamaa atapitia wapi? Kama unajua kufanya hesabu, si ni kweli? Atapitia wapi? Kwa hivyo tumekuja hapa tuhakikishe, na najua hapa Wakamba wengi mlikuwa mna ile barabara ya kutoka PI kuja Karaba kuja Gategi kwenda Makima mpaka ikatokea Kiritiri. Nyinyi ni kama hamuko Kenya, si ni kweli? Unataka kuniambia kweli serikali ikiongozwa na Kalonzo hii kabla nikuje kuwatengenezea itakuwa imetengenezwa tayari, si namna hiyo? Kwa sababu ni haki yenu, ni haki yenu. Katiba inasema mahali ambapo unaishi hapo ni kwako nyumbani. Kama kuna Wakikuyu wako Mwingi, wako nyumbani. Kuna Wambere wako Mombasa, ni kwao nyumbani. Kuna Wakikuyu wako wapi? Wakikuyu wako kila mahali. Hata wale wako huko Garissa ni kwao. Kwa hivyo mtu anaitwa huyu jamaa hajui kazi yake. Anaitwa Duale. Duale anaita jamii kubwa kama Wakikuyu, hata anaweza wao ni mafisi. Anaita jamii kubwa, anasema ni hiti, aimbiti, na wewe ni waziri wa nchi. Huyo Duale na Ruto wake waende wasiende? Kwa sababu Kenya ni ya kila mmoja wetu. Wengine sijui anaitwa Ruku hapa, Ruku. Kikamba Ruku ni huku. Huku ya kuwa ngima. Sio huo? Ati anasema anagawanya mlima. Yeye ni Mungu. Mungu aliunga mlima ukiwa sawa sawa. Mtu anatoka hapa ajulikani wapi serikali ya Ruto ati kusema utagawanya mlima. Sasa mlima imeongezeka. Mlima iko ndani, iko strong. Huko ndani ya mlima kuna Wambere, kuna Wakamba, kuna Watharaka, kuna Wakikuyu, kuna Waembu. Utawapeleka wapi wewe Ruku? Kwa hivyo wangapi wanasema mlima ikae kitu kimoja? Wangapi wanasherehekea? Wangapi wanasherehekea jambo la kihistoria ambalo lilitokea na ndugu zetu wa constituency ya Ol Kalou? Wangapi wanasifu Ol Kalou? Hapo tumepata formula ya kumpeleka Kasongo nyumbani. Watu wa Ol Kalou waliletewa mattress. Watu wa Ol Kalou waliletewa gas. Watu wa Ol Kalou waliletewa kila mtu milioni 1. Hapa Kiumbu, nimepitia hapa Kiumbu. Jamaa mmoja akaniambia, wewe teremsha leta milioni. Alikuwa akizani mimi ni Kasongo. Watu wa Ol Kalou wameonyesha hakutakuwa na wizi wa kura tena. Tuwapigie makofi watu wa Ol Kalou. Kwa hivyo mjue sasa nchi wa watu wamerefuka. Mimi nataka tu niwasifu watu wa Mbeere South. One time nimekuwa na Mheshimiwa King'ang'i, alikuja kunisalimia. Mnakumbuka King'ang'i?
Wakati wa BBI niliwaambia Joe, tuunganishe watu wa Mbeere, kusiwe na uhasama ya Wakamba na Wambere na Waembu, iwe watu waishi pamoja. King'ang'i akaniandikia kwa Kikamba, akaniambia kiongozi, Mbeere hakuna daraja, no mangi, ni vita tu, ni mangi. Sasa hata rafiki yangu King'ang'i akashikwa akawekwa korokoroni huko Matuu. Mjue kwamba uongozi unahitaji ujasiri. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kenya mmeonyesha ujasiri. Na hapa mambo ya mashamba nimeongea na ndugu yangu Leni hapa. Najua Leni aliangushwa na Cecily Mbarire kwa sababu wengine walimwekelea porojo, wakasema huyu mtu anagawanya, anafukuza Wakamba. Wakamba.